Masai wa Kenya wakija Tanzania wanakuja kiholela, halafu Masai wa Tanzania wanafanya nini? Mkiwapokea mmepokea wahamiaji na sheria itawashughulikia. Na bahati nzuri sisi tulio wa vyombo vya ulinzi na usalama, Masai wa Tanzania na wa Kenya mimi nitawajua tu. Masai, mmenielewa ndugu zangu? Ikija Masai ya Kenya ambia yeye nenda uhamiaji kwanza.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Kijongo wilayani Kiteto mkoani Manyara, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Kiteto Ikomba Mathew amesema wilaya ya Kiteto imekuwa korido la wahamiaji wakitokea nchi za Somalia pamoja na Ethiopia kielekea Msumbiji na Afrika ya Kusini. Wengi wao wanabaki na kuajiriwa kwenye makazi ya watu.
Tukipata viongozi ambao sio raia wa Tanzania hawawezi kuwafikiria Watanzania. Misitu isiwepo, yeye kwake sio shida, watu wapigane, yeye kwake sio make anakuwa kwao. Na mambo hapa yakiharibika hapa, yeye anaondoka.
Kwa mujibu wa Ikomba, ametaja madhara ya wahamiaji kuishi nchini bila vibali, akisisitiza kuwa kila raia wa Tanzania ana haki na wajibu wa kulinda nchi yake, na hapa anasisitiza.
Eneo la uraia ni eneo la usalama. Ukisikia usalama wa taifa, kwanza ni kwenye uraia. Ukisikia uzalendo unajengwa na nini? Na uraia. Uraia ndio unayemfanya mtu aone sifa ya kuwa na kuwa mzalendo na kuitetea na kuilinda nchi yake.
Baadhi ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara mbele ya kamera ya Mahaasin TV kuhusu suala la elimu ya uhamiaji na uraia wanasema
Swala la uhamiaji ni swala la kiulinzi na ambalo ndio linabainisha kwamba wewe ni Mtanzania, na unaweza kutambua tu kwamba huyu ni mgeni, na wewe kama mwananchi na una jukumu la kulinda nchi yako kuweza kuona kwamba sheria zinafanya kazi kuhusiana na swala zima la uhamiaji.
Unahakikisha utembee vijijini kwa vijana na wazee, ndio utapata maoni ya nchi hii na ndio utafanya kazi. Bila hivyo hamna kitu.
Na tutaifanyia kazi. Na kauli hii leo ndio tumeipata, na kuwa na ofisi ya uhamiaji tumefurahi sana, na tutafanyia kazi na tutaendelea sisi kama security wa kuweza kufanya nini, kufuatilia mambo haya.
Kauli hii nimeipokea kwa amani na imetujenga. Sasa tusipokee wageni wowote, na kwamba hili jambo la alilotuletea la masomo haya lilikuwa kwetu hapa, lilikuwa halipo.
Nikiripotia Mahaasin TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.